Poa.
Uko aje?
Poa.
Uko salama?
Kabisa.
Ningependa ujitambulishe alafu utupe historia yako.
Sawa, kwa majina yangu naitwa Joyce Mumbi.
Mhm.
Joyce Mumbi Waruru. Ni mama wa watoto 10. Mi ni mzaliwa Marurui.
Mhm.
Marurui ni kijiji ko Roysambu Ward, na 1977 hivyo nilizaliwa. Tukatoka huko nikakuja kulelewa Garden Estate.
Mhm.
Na 1984 ndivyo tulihama tukaenda pale kunaitwa Githogoro. Lakini tukikuwa hapa Garden Estate niliingizwa shule Garden Estate Primary 82, 82, na nikasoma darasa ya kwanza term 2, mwaka wa pili term 1, ndivyo nilienda standard 2.
Hii moja tu. Mhm. Mhm.
Masomo yangu ikaishi hapo, nikarudi home.
Sababu?
Sababu ni wazazi. Mama alikuwa mtu wa kulewa,
Mhm.
baba akashindwa na maisha. Baba yangu hakukuwa na kunywa, hajaifuta sigara. Saa unaona akikuta bibi ni mlevi na ni anafaa kuwantuza, maisha inakuanga ngumu.
Mhm.
Saa my father akaenda hivyo, na nimekaa miaka mingi bila kumuona. Sasa ndivyo nimemuona kama kwa mzee. Sasa mimi maisha ikakuwa ngumu.
Mm.
84, 85 niliandikwa kazi ya nyumba nikikuwa na miaka 7 mpaka 92. 92 ndivyo niliolewa nikikuwa na miaka 13. Nikaenda Laikipia West, Laikipia Malan, Olmolan, Merguet. Nikajifungua mtoto wa kwanza 93 mwezi wa 3.
Mhm. Hapo ulikuwa umepata mtu ama?
Nilikuwa nimeolewa.
Mhm.
Aliniolea huku Githogoro na wazazi wake walikuwa wanakaa Laikipia.
Mhm.
Sasa kulingana juu kulikuwa wakati ya crisis, life ikakuwa ngumu kule na jua, juu uko ni pali ya jua. Na sikuwa nimezoea ile maisha mpaka mwili wangu ikakuwa niko mgonjwa, nikarudishwa home. Kurudishwa home nilikaa nikakuta madha yangu, maisha ni ile ile.
Mhm.
Na nikitoka kule nitoka sana mimba tena ya pili na nikapata mtoto 85, 95. Pata mtoto 95 nilijikombolea nyumba na nikaanza life. Ndio nikang'ang'ana na maisha, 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 ukitafuta huyu unapata mwingine. Mimi niko na watoto 10, different father, na ni kitu inaniumanga anti.
Mhm.
Haya, ndivyo 1990, 88, 88 ndivyo tukapatana na mpenzi wangu Kevin, na ni hapo story sasa itatokea.
Mhm. Hapo ushaachana na huu mwingine sasa.
Kevin huyu tuliachana naye kule Laikipia 95. Vile nilirudi huku sikurudi huko sababu ndio waliniachilia na wazazi wake na madha yake ndiye aliingilia life yetu.
Mhm. Mlikuwa mmekosana ama? Mhm.
Yetu kukuwa tunakosana, ni wale vijana wanasikizanga wazazi wao, na mamake aliona vile nimekaa miaka kule na hajai kuja nyumbani kusema ni yako na mimi, sasa alihaibika. Hata by the way nilisaidiwa na missionary, ndio alinisaidia kihospitali.
Mhm.
Mimi ningekufia tu kule juu sikuwa najua niko mjamzito na kazi wananifanyisha kazi mzito, na maji kule unaendanga masaa 3 ukipata maji.
Mhm. Mhm.
Kutoka hapo Merguet mpaka Safe pale ukienda Magadi Soda ndio hapo napata maji. Sasa kulingana na life na zile dishi mnakula kula kuna mwili kakuwa ni shida na ni kitu sijazoea.
Mhm.
Ndivyo nilirudi hapa, ndivyo tuliachana na ule mume wa kwanza juu niliona yeye hata yanifikiria nafikiria mama yake, kwa hivyo kuna boma tutatengeneza.
Mhm.
Sasa vile nilikuja huku nyumbani ndivyo nikajikalisha, na ndivyo 88 tukapatana na Kevin, na ndio Majaka. Kevin alikuwa rafiki ya ndugu yangu, alikuwa anakujia pombe inaitangwa gasa mapiganisha,
Mm. Hiyo ni pombe aina gani?
naitwa mkorogo.
Mhm.
Naitwa gaso, yani hii unasikianga pombe inaua watu, yani inaitwa gaso.
Mm, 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 mm.
Unaona?
Ile fake.
Sasa vile tulikuwa nauza chang'aa, kwa uza chang'aa na kucheza karata. Kivo saa vile amekujia nini brother yangu, juu alikuwa anakunywa na huyu akunywangi, alikuwa anaona utamwacha kwa nyumba.
Sasa alikuwa anakuja anamweka huko kwangu, huyu akimaliza kazi yake anakuja anamchukua anaenda kwake.
Sasa naweka Kevo kwako.
Sasa Majak akikuwa home alikuwa mtu wa kunyamaza, ongei. Pale amekaa kwa kiti, hata mfurugana ama mfanye nini, amekimya. Huwezi ona akicheka. Alikuwa mtu innocent, yani hypocrite, mkali sana, huwezi ungejua mazuri yake, ungeelewa.
Ungeweza kumwelewa.
Sababu hata mimi nilichunguza wale walikuwa wamekaa naye kutoka miaka 9 mpaka saizi akikuwa na 27, wakuwa namuelewa. Hata jina lake walijua na mimi. Walijua na mimi. Wako wanamjua. Wengine walikuwa wanasema ni Parking Boys, nikamwambia hapana, Kevo si Parking Boys, kwa vile alikuwa ameniambia akipata mkosi akufe anaweza enda nyumbani na ni pale fulani na nitaenda hivi na hivi na nifi. By the way, kwao kulikuwa Busia Bumala na nilienda na nikafika.
Oh.
Ne, sasa alikufa nilienda, lakini yeye alikuwa amekataa kuzikwa huko, alizikwa, tulimzika Karanja hapa Makina. Sasa Kevo ndivyo tulianza basi, alinipenda na tukapendana.
Na wewe pia ukampenda.
Sasa mimi sikuwa na ile ujuzi ya saa hizi, naambia youth, ukitaka ukichukuana na mtu kwanza chunguza mpaka home ground yake ndio ujue mtu ni nani. Na ndivyo naelimisha saa hizi vijana na wasichana, jua mtu deep, uko unaendaje, kwa wanaendanga, wanafanyangaje, ndio uangalie ama ya kwenyu na yako ama itapeleka, ndio hii life isikafike mwisho. Kama hivi yote nimepitia changamoto, napitia hizi changamoto sababu sikukuwa nachunguza, sikuwa na ile fikiri ya kujua huyu mtu anakuaje, anatakaje, ametoka wapi, uko yao, familia wana, unaona, sikuwa na hiyo time.
Ni mtu wa aina gani?
Ile time nilikuwa nao, I love you my dear, nakupenda, tunaweza oana na tukaoana, tumepata watoto.
Na mlichumbiana kwa muda gani?
Ai, na sikujua tumeachana, unasikia?
Mlichumbiana kwa muda gani?
Kevo tulijuana kama miaka 5, tulikaa naye kama miaka 5.
Marafiki tu.
Hapana, atuka ndio unaona nakwambia anti, nataka sasa youth wala wako wachunguzanange na wanapatiana time
Ndio nakuuliza, ndio mfike mkalishane, mlikaa kwa muda gani?
kama miezi 6 hivi. Mi sikuwa najua ni mwizi. Alikuwa mume mzuri kwa boma, hajainigombanisha na alikuwa anachukia makelele. Mimi ndio nilikuwa mtu wa mdomo, nikikasirika napiga makelele huko, hata anasema nimemeza MP3, ananiondokea. Siku moja aliiba client wangu usiku.
Ilianza kivipi? Like, nataka tupeleke tu moja kwa moja ndio sasa ufike ujue hii ndio kazi anafanya.
Haya, Kevo ndio nimjue ni mwizi, aliiba client wangu. Walienda wakafuja gari yake, wakatoa betri na vitu zingine za gari. Vile walichukua asubuhi yake, vile alikosekana, ndivyo best yake alikuja akaniambia, hapana, Kevo anakuhitaji Kilimani. Vile nilienda nikamuuliza, nini umefanya huku na si pombe umeshikwa na sasa unaona mimi najua biashara ni moja tu, ile yetu ya kuuza pombe. Hivyo akaniambia, nikamuuliza complainer ni gani, kaita juu sana uzanga pombe anajuana na mapolisi. Kaita complainer ni mgani? Kaniambia bwanako ni mwizi Mumbi na complainer ako hapa wamefanya hivi na hivi. Yeye anastuka kuniambia ukweli. Haya ndivyo nikaita complainer, akaniuliza Mumbi, huyu ni nani kwako? Nikamwambia huyu ni mume wangu. Kaniambia juu ya heshima yako
Tayari hapa mmeshaoana.
na niko na mtoto. Sasa niko Kibera, siko kule Githogoro. Akaniambia juu ya heshima yako, chukua hii gari upele garage.
Tengeneza.
Toa exhibit, mimi sitakulipisa chochote, lakini hasara utaji juu ni mume wako, lakini nimekosa kumpeleka ndani juu ya sitaki uteseke na heshima ile tumepatiana. Sasa ndivyo nilichukua gari nikapeleka garage, nikalipiswa 50K. Sasa ndivyo nikaanza, nilikasirika, kakuwa na stress. So hii kitu sikuwa nafikiria, sikuwa nadhani ita nipata kama hii.
Na kabla muoane ndugu yako, manake alikuwa rafiki ya ndugu yako, hakuambia mapema akuelimishe kwamba huyo mtu ni
Kevin hakukuwa anajulikana, brother sister, alikuwa hypocrite.
hata ndugu yako hakuwa anajua mienendo zake.
Hata ndugu yangu anajua ni pombe anauza.
Juu alikuwa anatumwa na kijana, walikuwa wameshikana na pale amelelewa, alienda na miaka 9, alilelewa kwa mama Mkikuyu, alikuwa Wanyeli, alikuwa anaitwa Mama Mary. Sasa Kevo pale amekaa akikwaja iguza hata shilingi huyo mama. Unaona? Alikuwa anatumwa na pesa nyingi, lakini za madhe angeguza. Yeye alikuwa anakaa vituko, yeye alikuwa na group, walikuwa wengi, seti mmoja mpaka huko baba dogo Korokocho. Siku ile walikufa ndivyo tulikuja in tukajua ni grupu kubwa, sababu walikufa pamoja, walikuwa serehe.
So tuendelee sasa, ashaiba gari.
Sasa Kevo ndiye aliniambia hivi, mimi sitaki makelele yako, mimi sitakaa miaka 5 ya shida. Yaani mimi sitakaa miaka 10 ya shida, mimi nitakaa miaka 5 ya raha. Kwa hivyo ujue mimi ni mwizi na siwezi acha.
Hiyo ndio siku alikueleza sasa.
Juu ukimwongelesha alikuwa ananyamaza anatoka. Ukimwongelesha ananyamaza anatoka. Ndivyo akashikwa ya pili, akaenda industrial akakaa miezi 3 akatoka na bodi. Ndio ashikwa tena kabla hajamaliza hii kesi akaiba tena. Sasa ndivyo nitaingilia crime. Juu sasa nitafuruga karau akikuja kumshika, juu najua kona bodi atanyang'anywa tena. Nianze tena safari, tunafurugana makarau anapata paja ya kupotelea. Sasa hawakuwa najua ni nani, wakiambia tu nyumba walikuwa wanapata mimi. Sasa mimi ndio nilikuwa naenda na noma zake. Hata kesi moja nilisaidiwa na karani wa kotini nikiomba free board, nikikuwa na watoto wanne, nikiomba free board ya 20,000. Alikuwa porini nini, madam alikuwa anaitwa my friend, alikuwa ametolewa Kilimani nini, kuna itangwaji koti ingine Makadara akaletwa huko. So huyo ndiye nilimtetea, nikamwambia nisaidie tu na free board juu watoto wanateseka Lang'ata. Akaniambia na mimi sioni nyumba hapa. Karani alikuwa hapo akasema nakaa next parking. Sasa unaona mimi nilikuwa tu hapo hata wakitoka hivi parking wananiona akichukua magari. So hiyo karani alinisaidia hiyo. Sasa ndivyo nilikaa chini nikaona hii life, nimeenda Lang'ata, huyu mtu wangu achange, kamtoa huko nikamleta Kibera. Na watoto wameanza kukua kwenda kuingia shule. Nikamwambia hapana, hii maisha.
Hapo mmezaa watoto wangapi?
Sisi tulikuwa na watoto watatu. Nini sasa hizo niko na wanne, niko na wawili na ule mwingine wawili. Sasa niko na watoto wanne. Sasa hizo tunaongelea maneno sasa tunaongelea maneno ya 2000, yani 201.
Wawili wake na wawili wa ule mwanaume mwingine.
Juu alikufa 22. Juu aliniacha na mtoto sasa wa 5 akikuwa na miezi 6. Nancy. Ndivyo nilimpeleka kidogo nini Maroro yakakata. Akarudi wapi sasa, akatuacha kule, analipa nyumba, anatununulia kila kitu, lakini ni Kibera.
Maisha yake ni ya Kibera.
Amemenyelea Kibera. Kila kitu ni ndivyo. Siku moja nikakasirika, akamuuliza Kevin, aki uliona vizuri huwezi acha wizi? Kaniambia nilikuambiaje? Mimi nikamwambia mimi sikai miaka 10 ya shida, nakaa miaka 5 ya raha. Ni unakosanga? Kamwambia sivyo nao watoto ukikufa saa hizi. Niwe kaniambia acha nikwambie. Hata umefanya vizuri kuongea. Unaongeanga kitu inatendeka na ujieleweangi Mumbi. Fanya hivi, wewe ni mama yangu wa Nairobi. Nikifa hivyo sasa kaniambia vile nitaenda niseme nyumbani na vile atazikwa huko.
Wakati huu ulikuja umezaa watoto wawili na yeye na hujui kwao.
Sijui kwao.
Hujakutana na mtu wa nyumbani kwao.
Sijaienda.
Kuna labda mtu yoyote wao wa nyumbani?
Nilipatana tu na kazini yake walikuwa Katwekila Kibera, na aliwaleta tu wanyoa kijana ndio first born wake papa. Unaona? Na saa hakukuwa amenionyesha ile brot wanaishi. Kivo mambo yake ikukuwa inajulikana. Kwanza ukimwambia maneno ya nyumbani ilikuwa ngumu sana. Unasikia amesema mpaka sikazikwe nyumbani. Na sikaende kule niseme atazikwa. Kwa hivyo nitagulia tukuje na babake amuone. Ndio sasa niwaambie vile amesema. Na aliniambia mwezi wa 9 tarehe 9 na tarehe 13 wakaaga.
Hiyo the following month sasa.
Ya hiyo nini tu tu. Mwezi wa 9.
Ya, alikufa tu hiyo mwezi yenye alikuelezea sasa.
Mwezi wa 9 tarehe 9 na tarehe 13 mwezi wa 9 ndivyo walikufa.
Alikufa kivipi? Nini kilifanyika?
Walikufa wakikuwa watu 12, walikuwa 13, lakini mmoja kukuwa mwizi. Jojo Maina walikuwa wameenda sherehe, alikuwa anacheza boxing. So, alikuwa anachezea Industrial boxing, alikuwa ametoka Ulaya, so alikuwa ameitwa sherehe ndio waone kada ile alikuwa nayo movie.
Walikuwa wanafanya?
Unaona, ila alikuwa anacheza nayo juu kwa
Sasa wewe kijana mwenye kuuliwa.
aliuliwa tayari. Aliuliwa sababu ule aliwaitania alisema ni saizi wanapanga wizi yao. Sasa nimechanganyikiwa, nimeachiwa watoto watano, sina mbele wala nyuma, sina kitu ameniachia, mimi ni mpangaji,
Na wakati Kevo alikuambia kwamba yeye ni mwizi siku ya kwanza, ni nini kilikuwa kwa akili yako?
siko najua siri yake. Sasa hii ilikuwa akili yangu ama ni saa hizo hata mimi nimechanganyikiwa, nimeanza madawa. Kwa hivyo mimi sina tofauti na yeye, sifikiri next. Mimi nilikuwa nimeanzia majanki.
Oh.
Yako na ulevi yake ya kuiba, mimi niko na ulevi yangu ya madawa. Sasa nafikiria tu hapo hapo. Na mimi naona life iko sawa. Life iko. Sasa ni kung'ang'ana na life juu imetokea.
Tuendelee.
Si watu wa ghetto tunakaanga. Life ikitokea tunakaa hivyo. Ndio hiyo kitu ipite, kuja ingine tudili na hiyo ingine. Sasa tulianza kukunywa madawa na kina Rehema na kaka machizi, yani ujielewi. Kuja huku saa pombe vile alikufa, nikaanza tena pombe chang'aa kukunywa. Nikikuwa na 50 bob na watu watano, mimi nilikuwa ni kama milionea. Mimi nilikuwa nawapatia kila mtu 10 10, wanaenda wanakula chafua, wanakatiwa mandazi mbili na supu ya maharagwe. Hata huyo mtoto wangu akikuwa na miaka 8 alienda kanistaki kwa chief na kataa kumsomesha. Saizi alichukuliwa na Children's Home. Saizi ako college. Nashukulanga hiyo mzee sababu vile alimpata kasikia mama yake ako uhai alikaa vile aliniona hakuamini. Saizi hata ananiambia yenyewe Mungu anakuanga mkubwa.
After Kevo aliaga ulikuwa kwa madawa kwa muda gani?
Nilikaa kitu miaka 4 ndivyo nitoke. Yani nasi kutoka hivyo niliambiwa sasa ni mtu tu kama mimi wa unione vile napitia, uniongeleshe na hizo dawa, uniambia hapana, kunaendanga hivi na hivi, unaweza fanya hivi, unaweza zitoa, unaweza toka hivi. Nilianza kukunywa vitu baridi, juu ukikunywa kitu moto ile kitu inaamuka, ile iko kiu kuliko tabangi, iko kiu kuliko tapombe. Ikikuitisha 5 inakuitisha 10 10.
Ulikuwa unatumia madawa gani hizo kwanza?
Masi hizi madawa za ya Mathare
Oh.
hizi zimeandikwa siku, kwa ingine imeandikwa GK ya white inakaa Panadol, ingine inakaa nini inaitwa Red Devil.
Wakati huo umefikisha watoto wangapi? Maanake umeniambia kuwa wewe ni mama wa watoto 10.
Sasa nakwambia Kevo akikuja kufa niko na 5.
Yeah.
Sasa ndo kuna 10. Kwa hivyo kutoka 2 nimeongeza wengine 5.
5.
Wa mwisho kwa PP2. Ndio maisha.
So madawa ulitumia kwa muda gani na ni vipi ulikuja ukabadilika?
Baadaye nilitumia kama miaka 3. Na ndivyo nilikuja nikabadilika. Kubadilika nimekuja kubadilika kuanzia kubadilika 206. 206 nilisaidiwa na kijana mmoja anaitwa Sospita. Nampenda roho yangu, nampenda sababu alinisimamisha nivyo life yangu alisimamisha na akaniambia vile mtu akikuwa na stress vile anafaa kusolve. Hakunipea do, lakini alinipatia kitu ya changamoto maisha yangu. Sababu aliniita akaniambia, Mumbi, uko na shida lakini huwezi saidika. Asubuhi uko mlevi, saa 7 uko mlevi, jioni uko mlevi, au ni watoto wanateseka, maisha yao iko wapi? Kaambia mimi sina mama, lakini tunang'ang'ana, hata sisi tunapitia, lakini kukunywa pombe sio suluhisho, kunywa hizo madawa sio suluhisho. Suluhisho ni hii shida uko nayo utaisolve aje, utaimalizaje?
Juu ukikunywa pombe sasa unaiwekelea, unakuja ingine. Kutatua shida unatatua na shida ingine na shida ingine. Nafurahiangia yeye sana. Ndivyo nilichange. Na ndivyo nikakuja kusema mimi ni nani, nitafanya nini? Sasa watu oh, vile uko mimi nilikuwa mala mkonde. Wewe uko mnono. Nilikuwa one. Si utani, hata watu wengi wangedhani mimi niko mgonjwa. Hata watu wa mtaa kwetu wanaweza sema mimi nakunywanga madawa za vitamin, lakini mimi sikunywangi. Yaani God alinizuia huko. Na nafurahianga, naambianga Mungu asante. Na ndivyo naongea saa hizi, wazazi mnafaa kusaidia watoto wenyu, na hata sio watoto wenyu tu. Ukiona mtu kwa barabara msimamishe, muulize nini inaendelea, si hivyo ulikuwa umechange kwa nini? Anataka mtu wa kumkaribia ndio amwambie kile changamoto anapitia. Ukiona kwenyu mtu familia anakunywa, usikamdharau ati huyu afikiria ngine kukunywa tu, ako na changamoto anapitia. Kuwa karibu na yeye, mfurahi, karibia kwa rafiki yake, atakuambia na utamchange. Ugonjwa nyingi hata za akili, hata ukiona mtu ameshikwa na depression, si must ya kunywa dawa, anataka tu mtu wa kumtegea tu masikio, amwambie kila kitu, na hiyo ndio dawa.
Wa kumwongelesha. Umeniambia kwamba sahii unasaidia vijana, unaongelesha vijana watoke katika hali ya madawa. Na ni hii kazi ulianza kivipi, na labda ni jambo gani ambalo ungeweza kuambia vijana?
Saa 2010 mimi kama nimekaa chini, niliona vijana mtaa kwetu ndivyo walianza kukunywa madawa na chupa. Nikaona huyu kijana namjua vile amekuwa na amelewa na ameanza juu zile dawa zinakuanga kama zuzu, zinaanzanga kuzinzia, unakuanga umelala lakini hujalala. Kaona vijana wanachange. Niliongea kwa wamama waliniweka chuki, lakini leo hii wanalianga nikilia juu ya mtoto sio wake peke yake, mpaka ni wangu. Na wakujua kile nawaambia, wao waliniweka hadui na hao vijana. Saizi ndivyo walikuja kujua ni nini niliwaambia na ni nini nilikuwa nawasema. Juu hata kwa mama waliniingilia mpaka nikafukuzwa nyumba pale nilikuwa nakaa, ati nasema watoto wao ni waizi, nasema watoto wao wanakunywa madawa. Na mimi najaribu kusaidia hao vijana juu ni kitu nimepitia, najua madhara yake. Najua mtoto akinywa hii dawa madhara yake ni nini. Lakini mzazi hataki kuangalia. Kitu ingine ya pili, mimi nalaumu wazazi. Mtoto akimaliza standard 8 hata hili wanaonanga ni kama amekuwa mwanaume, wanaacha majukumu. Kwanza sana watoto wa vijana, tunaachilia watoto wa vijana, tunawapatia freedom. Mtoto unafaa kujua anafanya nini, anaendeleaje, ni grupu gani ako nayo, masaa ngapi ametoka kwa nyumba.
Wako wapi?
Kwa hivyo ukikuwa mama hujaacha kulea mtoto, akomangi kwa mama yake. Juu angalau tusaidie, juu generation ile tuko nayo, tutakuja kutafuta watoto wa vijana tukose. Tumewasahau kabisa sisi wa mama. Tunaonanga ni kama mtu amekuwa mwanaume kabisa. Na huyo mtoto anataka ulize ya mama yake na upendo. Sasa tunawasukumanga hivyo.
So Mumbi, tukifunga kabisa, labda ujumbe ambao ungeweza kupeana kwa vijana.
Mimi ule ujumbe naweza patia vijana, kunywa madawa, ule anakunywa madawa, juu hiyo sio solution ya life. Enyewe Kenya kuna kazi, wako na changamoto, najua kwanza watu wa ghetto na idleness ndio workshop with the devil. Mimi naweza omba tu mtu ajijue, hata akikuwa umetoka maskinini, uko na Mungu wa wakati ingine na nakufikirianga na ndivyo uko uhai. Kwa hivyo kile naweza sema kijana ajipende pahali popote yako, najue ni kitu ya maana.
Hata wasichana wajue ni watu wa maana. Saa kama kwetu naonanga msichana hajui mtu ni nani, amepata boy anampatia dhao, amembaia nguo, amepata mtoi na kijana ni mwizi, anacho bado akileo. Kuko kitu moja nasema, jua ni nani uko na yeye.
Sawa, shukran sana na nimefurahia kuja mahali hapa na pia kuweza kutia usia kwa vijana. Nimeshukuru sana.
Asante.
And to my viewers, I have nothing to add on other than to encourage those one who are sending feedbacks, especially on my social handles. There are those probably who missed out. To all my social handles, I'm Jael Musumba, apart from Facebook, where I call myself Lovins Jael. So if you have any requests, probably you want to come to be listened to or to share your story, you can reach me out through those social handles. See you next time. I'm your host, Jael Musumba.